Mnamo tarehe 30 Disemba mwaka 2019, kuna mtaalamu mmoja kutoka katika jimbo la ama mji wa Hubei huko nchini China aliyefahamika kama Li Wenliang. Li Wenliang alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa katika taifa la China katika dunia ya sasa aliyefanikiwa kugundua ama kuwagundua wagonjwa waliokuwa wakisumbuliwa kwa gonjwa hatari ambao ugonjwa kwa sasa unafahamika kama COVID-19 ama corona. Mwaka 2019 mwishoni sana, mtaalamu Li Wenliang akuona asiwe mchoyo wa maarifa na asiwe mchoyo wa kile alichokiona, aona ni vyema akawashirikisha wenzake ili kuokoa maisha yaliyo wengi. Kupitia mtandao maarufu ambao umekuwa ukitumiwa sana na Wachina, mtaalam Ling mwenyewe aliamua kuwashirikisha wenzake na kutuma katika mtandao wa kijamii wa WeChat kwamba jamani, kuna ugonjwa mpya umeingia, ambapo kulingana na yeye aliufananisha ugonjwa huo kama ugonjwa wa SARS ambao uliibuka mwaka 2003 ambao uliua watu wengi sana barani Asia na maeneo mengine duniani. Baada ya kutoa taarifa hizo kwamba kuwepo kuzuka kwa ugonjwa hatari ama jinamizi hatari, watu wengi sana walimuona Bwana Li Wenliang alikuwa ni muongo. Li Wenliang alionekana ni tapeli tu. Li Wenliang alionekana ni mtu ambaye amekosa kazi ya kufanya, hivyo alionekana ni mchochezi ama ni mtu ambaye amechochea ama ametoa habari ambazo hana uhakika nazo. Mamlaka wa mji wa Hubei huko nchini China, kama itakavyojulikana kwamba taifa la China huwa huwezi kutoa taarifa ovyo ovyo mpaka pale utakapopata kibali kutoka serikali kuu ya majimbo husika, ndipo utakaporuhusiwa kutoa taarifa husika. Katika serikali ya China ni tofauti na maeneo mengine duniani, kwa sababu serikali ya China yenyewe uhuru wa kujieleza kidogo ni mchache kulingana na mataifa mengine. Jifanye unaongea sana wataishi maisha yako. Jifanye unaongea sana unyongwe. Jifanye unaongea sana upotezwe, uiache familia yako ikihangaika, ikiteseka, watoto wako wakibaki yatima maisha yao yote. Kitendo cha Bwana Ling kutoa taarifa kwamba amekwisha wagundua baadhi ya wagonjwa wachache ambao wameonekana kuwa na maambukizi ya gonjwa hatari ambalo Bwana Ling alilifananisha na gonjwa la SARS, basi ilikuwa ni kosa kubwa sana katika serikali ya China. Hivyo Bwana Li Wenliang alionekana ni mtu mwenye makosa makubwa, na mwisho wa siku serikali ya China ikatoa amri Bwana Li Wenliang akamatwe na kuwekwa ndani. Lakini kabla ya kuwekwa ndani na baadaye pia kuna barua ilitumwa kwa Bwana Ling kwamba aache kusambaza taarifa za uongo, zaidi ya hapo atachukuliwa hatua kali. Lakini baadaye kidogo Bwana Ling mwenyewe ambaye alikuwa anawahudumia wagonjwa hao ambao kunaonekana kuwa na ugonjwa la hatari ambalo hakuwahi kulishuhudia, basi baadaye kidogo Bwana Ling hata mwenyewe alianza kujisikia vibaya na dalili hizo hizo, kwa maana kwamba alikuwa akwisha tayari amekwisha ambukizwa gonjwa ambalo linaua watu kama nzige kwa sasa, linalofahamika kama COVID-19 ama wengi tunafahamu kama corona. Bwana Lin ili kuhofia asije akaambukiza familia yake, ambapo kwa wakati huo alikuwa tayari na mtoto mmoja mdogo, lakini pia kwa na mke mmoja ambaye mke wake alikuwa tayari ni mjamzito. Baada ya Bwana Lin kujigundua kwamba amekwisha ambukizwa gonjwa la corona, taratibu Bwana Lin ilimbidi aende akakodishe aanze kuishi kwenye hoteli moja huko nchini Hubei, kwa maana kwamba alikuwa anahofia kwamba angeambukiza familia yake, angemwambukiza pia na mke wake, aona bora afe mwenyewe. Bwana Ling siku kadhaa alitumia kuishi kwenye hoteli ambako amekodisha chumba kwa muda mfupi, kwamba endapo angekuwa amepata nafuu basi angerejea hospitalini yuko alikuwa anafanya kazi tayari kwa shughuli zake za kujenga taifa. Lakini haikuwa hivyo. Kwa bahati mbaya sana, mnamo tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2020, Bwana Li aliaga dunia kwa ugonjwa wa corona. Bwana Li akiwa kama mtu wa kwanza kabisa kutoa taarifa juu ya uwepo wa ugonjwa hatari la corona, alipoteza maisha katika umri wa miaka 33. Na Bwana Li yeye mwenyewe alizaliwa mwaka 1986. Hivyo Dr. Li ameaga dunia akiwa bado kijana mdogo sana mwenye umri wa miaka 33. Dunia inamkumbuka kama ni mmoja ya shujaa, daktari shujaa ambaye alijitoa maisha yake yote na kuamua kuweka wazi kwamba tayari kuna ugonjwa hatari umekwisha ingia nchini China, japo hamna aliyemsikiliza. Bwana Li aonekana yeye ni nani atoe taarifa hizo. Bwana Li aonekana yeye ni nani adai kwamba kuna ugonjwa hatari umeingia. Walikwisha mpuuza. Serikali ya China kumpuuza Bwana Li Wenliang ilikuwa imefanya makosa makubwa sana, kwa maana kwamba angekwisha msikiliza hapo mapema, pengine haya yote sasa hivi yanayotokea nchini China ambapo watu wanakufa kama nzige wamepuliziwa dawa isingetokea, lakini walimpuuza. Katika moja ya kosa kubwa ambao mji wenye mamlaka wa Hubei ama Wuhan ambao wanakwisha kujutia mpaka sasa hivi ni kwamba wangejua wangemsikiliza Bwana Li, lakini Waswahili ama wahenga tunasema maji yakishamwagika basi huwa hayazoleki. Watu wengi sana katika mtandao wa kijamii walipata fursa, watu zaidi ya 5,020 walitoa maoni yao na walisikitika sana kwa kifo cha mtaalamu Li, lakini mwisho wa siku wengi walimuaga wakiwa majumbani mwao, na wengine walimuaga kwenye mitandao, na wengine walituma maua mbalimbali, na wengine wakimtakia aende akapumzike pema Dr. Li, kama akiwa ni moja ya mtu wa kwanza kabisa kutoa taarifa za ugonjwa wa corona. Baada ya hapo, serikali ya China mnamo mwezi wa kwanza ndipo ikatangaza wazi kwamba kuna ugonjwa hatari umeibuka nchini China. Lakini muda huo serikali ya China inatangaza tayari maelfu ya watu walikuwa wamekwisha ambukizwa na maelfu ya watu walikuwa wameanza kufa kama kumbikumbi pasipo msaada wowote ule ndani ya China. Dunia, shirika la afya duniani WHO na Umoja wa Kimataifa wakajitahidi kujitutumua kwamba endapo labda itume wasaidizi ama itume madaktari wasiokuwa na mipaka waende nchini China kutoa msaada kwa serikali ya China ili kuepuka maambukizi zaidi ya ugonjwa huo. Lakini wanasema serikali ya China ilipiga marufuku wala haikutaka msaada wote ule kutoka taifa lote lile duniani kwa madai kwamba wapo tayari, wako vizuri, wanaweza kuudhibiti ugonjwa huo. Mpaka sasa imebaki kuwa historia. Mpaka sasa dunia imeyumba. Mpaka sasa uchumi umeyumba. Taharuki na sintofahamu imeyumba. Kila siku watu 200, watu 300 wanakufa. Kila siku maambukizi zaidi ya 500 kwenda maambukizi 1000 yanaonekana. Kila siku nchi zinaongezeka zenye maambukizi ya corona. Kila siku hali imezidi kuwa mbaya. E Mungu wangu tusaidie, ni balaa gani hili limetokea? Kuanzia hapo na mpaka sasa hivi tunavyoendelea, mpaka ilipofika mwezi wa pili tarehe 27 mwaka 2020, tayari walikwisha ambukiza watu wasiopungua 86,000. Tayari walikwisha kufa watu wasiopungua 2,800. Tayari maambukizi yamekwisha enea barani Ulaya pekee, watu ambao wasiopungua 325 walikwisha aga dunia, na wengine watu 50,000 walikwisha tengwa weka kwenye karantini tayari kwa uchunguzi zaidi. Tayari ibada za hija huko nchini Saudi Arabia zimekwisha kupigwa marufuku. Tayari safari za ndege zimekwisha kusitishwa katika maeneo mbalimbali duniani, ikiwemo Korea Kusini, ikiwemo Japan, ikiwemo Qatar, ikiwemo Saudi Arabia, ikiwemo Iran, ikiwemo Afghanistan, ikiwemo Italy na mataifa mengine mengi ambayo yamekwisha kupiga marufuku baadhi ya safari za hapa na pale, bila kuacha taifa kubwa la Marekani ambalo lilikwisha mpiga marufuku mapema sana. Lakini hata hivyo, corona, mdudu corona amekwisha gonga mlango katika taifa la Marekani. Taharuki imezidi kutanda ulimwenguni kote.
Bado shirika la afya duniani WHO halijatangaza kama gonjwa la corona ni gonjwa hatari ama sio gonjwa hatari, lakini nahisi dalili kulingana na maambukizi na vifo ambavyo vinaendelea, hatuhitaji kulisubiri shirika la afya duniani litangaze kwamba ugonjwa wa corona ni gonjwa hatari ama sio gonjwa hatari. Kwenye Biblia kuna sehemu imeandikwa kwamba watu wangu wanakufa kwa kukosa maarifa. Kwenye Biblia kuna sehemu imeandikwa kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini kwa sasa hatuangamii kwa kukosa maarifa tu peke yake, bali tunaangamia kwa upumbavu wetu wenyewe. Bali tunaangamia kwa upumbavu wetu wenyewe. Tajiri duniani mtaalamu Bill Gates ajibu kuwaonya viongozi wa Afrika, ajibu kuonya viongozi wa Afrika kwamba ni hatari sana kwa viongozi wa Afrika na Waafrika kwa ujumla kuipuuza corona, kwa maana kwamba corona endapo itaingia bara Afrika, basi huenda Waafrika wakafa wengi zaidi kuliko wale wanaokufa nchini China. Uongozi wa Afrika umechukua mtaalamu Bwana Bill Gates ajabu kutoa onyo kwa bara la Afrika kwamba wanahitaji kuwa makini kuliko umakini wenyewe, kwa sababu corona endapo itatua bara la Afrika na umakini hautakuwepo, basi Waafrika wanaweza wakafa kama kumbukumbi ama wakafa wengi zaidi kuliko idadi inayokufa wa China hivi sasa. Kwa takwimu ambazo zinaonyesha mpaka sasa hivi ni kwamba ugonjwa wa corona sio ugonjwa wa kimaskini. Ugonjwa wa corona unahitaji taifa lenye uwezo, unahitaji nguvu kubwa sana, unahitaji teknolojia ya hali ya juu kuhakikisha kwamba unatibika. Katika mji wa Hubei ama Wuhan, jiji la Wuhan limekuwa kila siku likipigwa usafi, na sio jiji hilo peke yake tu, zaidi ya mataifa 15 ya taifa la China yamekuwa yakifanyiwa usafi mara mbili kuanzia asubuhi pamoja na jioni, pamoja na dawa kupuliziwa angani na majumbani ili kuepuka kusambaa zaidi kwa vigonjwa hivyo hatari ambavyo vinashambulia sana katika sehemu ya upumuaji na mishipa, na mwisho wa siku mtu kupoteza maisha. Mataifa mengi Afrika yana uchumi mbaya sana. Uchumi wa Afrika bado ni mdogo kiasi kwamba hatutaweza kushindana na gonjwa hilo. Ndio maana Bwana Bill Gates amejaribu kutoa onyo na angalizo kwamba Afrika wanahitaji kuwa makini kuliko umakini wenyewe, kwa sababu endapo ugonjwa huo utaingia Afrika, basi Waafrika wanaweza wakafa wengi zaidi kuliko idadi ya Wachina hivi sasa. Mataifa mengi bado yameendelea kuingiza watu kutoka mataifa yaliyoathirika na ugonjwa huo. Ndio maana mpaka tarehe 27 bado taifa la Kenya walikuwa na safari za kwenda China, mpaka pale watu wa Kenya walipoanza kupiga kelele na kuishinikiza serikali ya Kenya kwamba ichukue tahadhari mapema, kwa maana kwamba kuna uzembe unafanyika. Mpaka sasa hivi ndege la Kenya imekuwa likienda China na kurudi, kitu ambacho kinahatarisha sana maisha ya Kenya, na sio tu ya Wakenya bali maisha ya Waafrika kwa ujumla. Mpaka sasa hivi abiria wasiopungua 239 waliotoka nchini China na kuingia Kenya hawajulikani walipo, wamekwisha sambaratika, na serikali ya Kenya imetoa wito na msako mkali kuwasaka abiria wote ambao waliingia mnamo tarehe 26 katika taifa la Kenya ili kupimwa na kuangaliwa kama je tayari wamekwisha ambukizwa ama hawajaambukizwa bado. Uangalizi katika mataifa mengi ya bara la Afrika umekuwa ni mdogo. Umakini katika mataifa mengi bara la Afrika umekuwa ni mdogo. Unaona kwamba mpaka sasa hivi bado mataifa mengi yana safari za kutoka China kuingia Afrika, kitu ambacho ni hatari. Tumekuwa tukijidanganya kwamba inawezekana kwamba tumelinda mipaka yetu, tumesambaza madaktari na wataalamu mbalimbali, lakini njia sahihi ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa corona ni kusitisha safari zote za kwenda China ama safari zote za kwenda katika mataifa ambayo yamekwisha athirika tayari. Hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kuzuia ugonjwa huo kusambaa kuliko kuweka wataalamu mipakani sijui na kuangaliza siku kufanya vipimo, kwa maana kwamba Njia ya pili ambayo ni sahihi zaidi, mataifa bara Afrika yanatakiwa wageni wote wanaoingia kutoka Iran, kutoka Saudi, kutoka South Korea ama Korea Kusini, kutoka China, kutoka Japan, kutoka Italy, kutoka Thailand na baadhi ya maeneo mbalimbali ambayo yamekwisha athirika. Kuna kama mpaka sasa ni mataifa yasiyopungua zaidi ya 53 ambayo tayari yamekwisha athirika na gonjwa la corona. Hivyo njia pekee ni kujizuia, kusitisha baadhi ya safari zisizokuwa za lazima, na pia kama ni akiba basi serikali zijipange zaidi kutumia akiba iliyokuwepo ndani ili kuepuka uingizwaji ama usambazaji wa gonjwa hilo hatari ambalo linaua watu kama nzige huko China. Tunamshukuru Waziri wa Mambo ya Afya Ummy Mwalimu wa serikali ya Tanzania. Tunamshukuru Yoweri Kaguta Museveni kwa upande wa Uganda. Tunamshukuru pia Uhuru Kenyatta kwa kuchukua hatua japo amechelewa kidogo. Tunashukuru mataifa mengine mbalimbali ambayo wamejidhatiti katika bara la Afrika kuhakikisha gonjwa hili ama jinamizi ama balaa ambalo limeingia barani Afrika linadhibitiwa. Bali kuna taasisi, bado kuna tuhuma na taarifa za hapa na pale kwamba huenda mtu mweusi akawa na resistance, kwamba huenda mtu mweusi akawa na uwezo mkubwa wa kuhimili gonjwa la corona kulingana na jinsi alivyo, kulingana na wingi ama wa ubora wa kinga ambao mtu mweusi anayo. Lakini bado hatupasi kujidanganya, hatupasi kujipa kiburi ama kujaza kichwa, bali tunapaswa kujikinga zaidi na zaidi. Watu wamekwisha himizwa kuto kupatikana katika mikusanyiko isiyokuwa lazima. Watu wamekwisha himiza kutokula vyakula vya moto zaidi, kuepuka kutumia vyakula vya baridi. Watu wamekwisha himiza kuepuka kubusiana busiana. Watu wamekwisha himiza kuepuka kushikana mikono. Watu wamekwisha himiza pia kuepuka kusalimiana salimiana, bali wameambiwa salimiane kwa mbali kama njia mojawapo ya kusaidia watu kuto kuambukizana gonjwa hili hatari la corona. Lakini watu wamekwisha himiza pia, wametakiwa watu wale vyakula na matunda mbalimbali ili kuongeza kinga katika mwili wao. Watu wametakiwa pia kufanya mazoezi ya hapa na pale. Watu pia wametakiwa kuepuka kutumia vitu vya baridi, bali watumie vitu vya moto ama kunywa maji ya moto mara kwa mara, kwa maana kwamba gonjwa hilo la corona inaweza pia lisiingie ama lisipatikane katika mwili wa mtu ama katika sehemu ambayo kuna joto kuanzia 27 centigrade ama kwenda joto 28. Gonjwa la corona ni gonjwa hatari kwa sasa, ni gonjwa hatari pengine kuliko Ebola. Kuna kwamba usambazaji wake umekuwa ni mkubwa, na mpaka sasa hivi inasadikika kwamba idadi ya watu wanaokufa nchini China ambayo tumekuwa tukipata mara kwa mara sio idadi ya watu wanaokufa, kwa maana kwamba idadi ya watu wanaokufa ni wengi zaidi kuliko idadi ya watu inayotangazwa. Kila siku taifa la China limekuwa likiripoti kesi mpya. Kila siku watu zaidi ya 250 kuna watu 500 mpaka watu 600 wamekuwa wakiripotiwa kuwa wamekwisha ambukizwa. Kila siku watu zaidi ya 200 kwenda 300 wamekuwa wakiripotiwa kuaga dunia, lakini idadi kamili ya watu walioambukizwa nchini China inatasadikika kuwa ni milioni 1.5 au milioni 1,500,000, lakini bado taarifa hizi hazina uhakika. Lakini pia idadi ya vifo pia imeongezeka kwamba sio 2800 au 2900 watu waliokufa mpaka sasa hivi, inasadikika kufika watu 5,000 kuelekea watu 7,000, bali serikali ya China imekuwa ikitoa ripoti taratibu taratibu. Lakini ndugu zangu, watu wanaokufa kutokana na ugonjwa wa corona ni wengi zaidi kuliko watu wanaoripotiwa. Kwa taarifa ama uvumi ambao umekuwa usadikika mbali miongoni mwa watu kwamba gonjwa la corona hapo mwingine ni gonjwa ambalo binadamu kaitengeneza ama ni gonjwa ambalo limetengenezwa kwa ajili ya kupunguza idadi ya watu duniani, maana kwamba inasadikika kwamba idadi ya watu duniani wanazidi kuwa wengi zaidi kuzidi mali ambazo zipo. Lakini pia zote hizo ni dhania, zote hizo ni rumors ambazo zimekuwa zikienea duniani kote. Cha msingi ni watu wanatakiwa wachukue tahadhari kujikinga na gonjwa hili hatari la corona. Njia pekee ambayo unaweza ukaepuka ukaifuata kulingana na gonjwa la corona ni wewe mwenyewe kama binadamu kufanya mazoezi, Lakini pia imetakiwa watu wakae katika maeneo ambayo kuna hewa zaidi, wakae katika maeneo ya wazi. Lakini pia imesaidia watu wasikae katika mkusanyiko, sijui class, sijui kwenye mipira, sijui majumba starehe. Lakini hata hivyo taifa la Ulaya linakusudia kusitisha baadhi ya ligi za huko barani Ulaya, ikiwemo ligi ya Italy, ikiwemo ligi ya Uingereza, ikiwemo ligi ya Hispania, ikiwemo ligi ya Ujerumani, na baadhi ya michezo duniani kote inaelekea kusitishwa kwa sababu gonjwa hilo linasambaa kwa wingi sana kwenye mikusanyiko. Mungu anadai kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, japo mpaka sasa hakuna mtu hata mmoja ambaye amekwisha athirika kutoka bara la Afrika, ambaye amekwisha kufa kutoka bara la Afrika. Na tunaomba endelee kwa hivyo hivyo, kesi yoyote ile yao sionekane mtu yote mweusi amekufa kutokana na gonjwa la corona, bali umakini unahitajika. Tukiendelea kuwa wapumbavu na wakosefu wa maarifa, basi tutakufa kama kumbi kumbi barani Afrika. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki dunia nzima. Mungu atuepushe na gonjwa hili hatari la corona. Lakini pia tukiachia mbali kumjali kuimba sana Mungu Mungu, ama kwenda kuomba milimani, ama kuomba kwenye mahospitali, ama kwenda kuomba makanisani, ama kufanya ibada misikitini, hii bado haitatosha. Bali tunachotakiwa kufanya kwa mtu mmoja mmoja kama serikali ni kuchukua hatua makini, kuchukua hatua madhubuti, kuacha uzembe, kwa maana gonjwa la corona sio gonjwa la mchezo mchezo. Gonjwa la corona linamchukua mtu ndani ya dakika chache sana, anakuwa amekwisha aga dunia. Tuachane utani na ugonjwa wa corona. Tuhangaike, tupambane, tutafute dawa, tutafute kinga kuepukana na hili gonjwa la corona. Lakini hapo hapo pia tuendelee kusema Mungu, Mungu wetu atusaidie. Lakini tukiendelea kuamini katika maombi peke yake tutakuwa tunajidanganya. Bwana, gonjwa la corona ni gonjwa hatari na kila mtu apambane na hali yake. Na serikali yetu kama Tanzania, serikali ya Kenya, Rwanda, Burundi, Afrika Kusini, Angola, Namibia, Botswana, Togo, Ghana, Nigeria, Niger, Algeria, Sudan, Ethiopia na mataifa mengine mengi, basi achukue hatua makini sana kuweza kwa magonjwa hili haliji Afrika, kwa maana kwa mataifa yetu ni mataifa ya kimaskini, hatakuwa na uwezo wa moja kwa moja kupambana nalo. Kuna gonjwa la corona inahitaji uchumi, gonjwa la corona inahitaji vitendea kazi, gonjwa la corona inahitaji madaktari wadhaifu. Hivyo uchumi wetu ni mdogo sana. Cha msingi tuchukue hatua mapema kuepukana na gonjwa hili ambalo linaua Wachina kama kumbikumbi mpaka sasa. Asante sana kwa kunisikiliza. Kila mtu awe makini, kwa maana kwamba maarifa ni bora zaidi na kinga ni bora zaidi kwa kila mtu, kwa maana kwamba gonjwa ukiingia Afrika tutakufa kama kumbi kumbi.